Karibu sana mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu tena kingine. Tunakuandalia vipindi hivi kwa nguvu nyingi, kwa uwezo mkubwa, tunajituma, tunafanya kila aina wewe uweze kupata hiki kipindi. Kwa hiyo asante kwa kuweka muda wako kwa kushiriki na sisi. Uanze na sisi, umalize na sisi hiki kipindi, utapata kitu kizuri sana ambacho kitakwenda kuonyesha picha ya namna gani unaweza ukafanikiwa. Nataka nikufundishe leo kwenye somo hili kwamba wale watu ambao unaona wamefanikiwa huwa wamepoteza zaidi kuliko waliopoteza. Karibu uwe na mimi mwanzo hadi mwisho wa somo hili ili tuweze kwenda pamoja. Kama ambavyo nimesema kwenye mwanzo wa somo hili hapo muda mfupi uliopita, ni kwamba watu wengi ambao wamefanikiwa huwa wamepitia changamoto nyingi sana mpaka kufikia kufanikiwa bila kukata tamaa. Alafu kuna watu ambao wanaanza kidogo tu, akianguka tu mara moja anaona kama dunia nzima imemwangukia, anakata tamaa. Kwa hiyo ukimwona mtu amefanikiwa, ukiona hii video inakujia kwako hapa leo, ujue tumeng'ang'ana sana. Tungeweza kukata tamaa tukaacha kurekodi hiki kipindi, lakini tumeng'ang'ana sana mpaka kukuletea hiki kipindi sasa hivi, kukirekodi hiki kipindi kwa ajili yako. Kwa hiyo tungekuwa ni watu ambao tunakata tamaa kwa changamoto ambazo tunazipitia na ambazo tumezipitia hata kukuletea hii video, tungeweza kusema hapana, tuahirishe, twende zetu nyumbani, cha kufia. Lakini sasa hivi tunakuhakikishia kwamba tuko ngangali, tunapambana kwa sababu tunataka wewe uweze kupata hii video. Ndivyo ambavyo ilivyo kwenye mafanikio ya kitu chochote ambacho unakifanya. Mtu ambaye unamuona amefanikiwa leo, mapambano yake sio mchezo. Yale ambayo ameyapitia mpaka kufika hapo alipo, wewe fikiria tu, hata wewe unayesikiliza sasa hivi umeshapambana. Najua bado una kiu ya kwenda mbele, lakini mpaka hapo, Mungu shahidi, umeshapata mapigo ya kutosha. Lakini haukati tamaa. Ili uwe mshindi ni lazima upige hatua baada ya hatua, pamoja na kwamba kuna changamoto ambazo tunazikubali na kuzi-acknowledge kwamba zipo kwenye safari ya biashara au ya kitu chochote ambacho unakifanya. Sasa nataka nikuonyeshe tu hatua tatu za kupitia unapotaka kufanya kitu chako kifanikiwe, pamoja na kwamba kuna changamoto. Ni muhimu sana uzifahamu hizi hatua tatu za kukusaidia kushindwa lakini ukiwa mshindi. Ni muhimu sana ufahamu namna nzuri ya kuweza kushindwa na wakati huo huo ukiwa mshindi. Kwa mfumo wangu ambao mimi nimeupitia, na mara nyingi mimi wanapenda kushare yale ambayo nimeyapitia mimi. Kwa hiyo wakati ninaandaa bidhaa za kufanya kazi au biashara yoyote ninayokuwa naifanya, kuna wakati nilikuwa ninazalisha carpet hizi mnazofahamu, carpet za kukanyagia chini, nazalisha doormats za kukanyaga mlangoni, nazalisha bedside runners za kukanyaga pale chini ya kitanda pembeni, nazalisha vikoi, mitandio na vitu mbalimbali. Wakati nazalisha hivi vitu nilikuwa ninaanza kwa principle ya kupoteza kwanza, lakini mwisho wa siku nakuja kuwa mshindi. Kwa maana ya kwamba natengeneza muundo na mfano wa kile kitu ambacho nataka nikifanye. Ninaweza nikaanza na majaribio tu ya rangi ninayotaka kuipata. Tunang'ang'ana na mwandaaji wa kuandaa rangi ya carpet au rangi ya kikoi. Tunatumia muda mwingi sana kufanya majaribio mpaka tuipate ile rangi inayotakiwa. Na wakati mwingine ni kwa sababu ya kuwa mjasiriamali unakuwa hauna vifaa vya kukupimia kwamba ulitumia rangi kiasi gani hii na hii kiasi gani, blue uliweka kiasi gani, hizi primary colors, ili uweze kupata pink. Kwa hiyo ukitakiwa utengeneze carpet ya pink au kikoi cha pink au cheupe, angalau cheupe ni rahisi kwa sababu ni bleach tu unamaliza. Lakini kama kuna rangi, kila kuna mchanganyiko au kuna pattern, kuzipata zile rangi, tulikuwa tunaanza kwa kutumia majaribio mbalimbali. Unajaribu aina tofauti tofauti ya mchanganyiko wa rangi mpaka uje uipate ile. Unakuwa umeshapoteza vipande vingi sana na muda mwingi sana umepotea mpaka kufikia hatua ya kuipata mchanganyiko wa ile rangi ambayo mteja anaitaka. Haikuwa rahisi. Kwa hiyo ndio maana nasema unaanza kwa kushindwa, lakini unamaliza ukiwa mshindi. Sasa kuna watu ambao wanataka kwamba akijaribu tu mara ya kwanza apatie. Yaani umeanza tu kufanya unachotaka kufanya, Unataka ukinyenyuka tu leo kiwe perfect. Hauko tayari kupitia majaribio. Mimi huwa nathamini sana maandalizi ya jambo lolote linataka kufanya. Ni lazima niandae. Hata haya masomo nayokuletea hapa hayatokei tu hewani. Nimeandaa, nimeandika notes ziko hapa nazo kwenye daftari langu. Nimefikiri nikiwa naandika na rekodi nitasema nini. Kwa maana hii inanisaidia kuweza kupata flow ambayo hatukati, tunarekodi moja kwa moja video mwanzo hadi mwisho. Kwa sababu kuna maandalizi, kuna mtu amejiandaa kufanya. Sasa fikiria kuongea tu hivi najiandaa. Je, ukitaka kutengeneza bidhaa hakiki au service au huduma yoyote unayotaka kutoa, mimi hatua ya kwanza ni lazima ukubali kupoteza sana ili uje ufanikiwe sana. Kwa maana ya kwamba ni lazima kuwe na maandalizi ya kutosha ya kukuandalia kile kitu. Ukitaka ni ugawe muda wako, mimi naweza kugawa 80% kuandaa, 20% kufanya hilo jambo. Watu wengi sana wamekuwa wakifanya kinyume kabisa. Yaani anaandaa 2%, maandalizi ya 2%. Akifika pale mbele amesahau kile, amesahau hiki, amesahau hiki, amesahau hiki, hana kile, anarudi tena. Kila siku anaenda na kurudi, anaenda na kurudi. Hakuna siku anasogea kwa sababu hana maandalizi na wala hakumbuki kwamba hapa nitakiwa nikae chini nitengeneze maandalio ya hiki kitu ninachotaka kukifanya. Kama nataka kuanzisha biashara ya aina fulani, ninatakiwa nijiandae kwa kuwa na kitu gani? Labda unatakiwa biashara ambayo inatumia weledi, ubongo, skill set. Ni lazima ujue unataka kuandaa biashara ile, uwe na skill set gani zinazotakiwa na unazipata wapi. Unatakiwa mlete nani na nani na nani, wakiungana ndio upate product yako. Kwa sababu wewe unajua kaka moja tayari umeshajiita wewe ni nani sijui. Yaani unakuta mtu anafahamu tu kuziba pancha, ameshakuwa fundi gari nzima, hadi injini anafungua. Wakati anajua kabisa kwamba haitoshi. Mwisho wa siku anaanza kukuharibia kadri anavyotengeneza, anaharibu kwanza kile kichwa kizima, anakwambia nunua kingine, sio chenyewe. Utanunua karibu gari nzima kwa sababu ya yeye kujifunzia kwenye kichwa chako, kujifunzia kwenye gari yako. Lakini mimi wanashauri watu wawe na muda wa kutosha wa kuandaa majaribio, prototype, atengeneze vitu ambavyo vinaendana na vile vitu. Watu wote ambao unaona wanafanikiwa wamepitia majaribio ya kutosha kwenye jambo lolote analolifanya. Iwe ni electronic system, mtu ataitesti aone kabisa kwamba kwa watu 10, kwa watu 100, 1000 wakiwa wanatumia, ina scratch au ina stuck au server yake kubwa kiasi gani. Lakini mtu anatengeneza leo application, anataka kesho watumie watu 10,000. Hana server, hana maandalizi ya vitu vingi, hajui user experience ikoje, yani hajui vitu vingi, anataka tu kwa sababu ameanza leo moja kwa moja yafanikiwe. Vitu haviko hivyo ndugu zangu. Ni lazima uanze kupoteza. Ni muhimu, sio malazima pengine sijui, lakini mimi naona ni muhimu kwangu, nisitumie neno lazima, niseme ni mara nyingi sana kwangu imenitokea natakiwa nifanye jambo na aliandaa kwanza. Natengeneza sample za kutosha, alafu nawapatia watu wanajaribu, iwe huduma au iwe product, ni lazima nifanye majaribio. Alafu nikishaona inafanya kazi ndo nairudia sasa, natengeneza mifumo, natengeneza structure na control zake ili kitu hicho kiweze kuanza. Lakini naanza kwa kukijaribu kwanza. Na hata structure na control na zenyewe huwa nazitest. Tutume kufikia kupata mfumo wetu wa usafirishaji wa hub and spoke kutoka kwenye gurudumu la baiskeli, tulikuwa tunajaribu mifumo mingi mno. Na nilifanya majaribio ya mifumo mingi sana karibu mwaka mzima, miezi 9. Ninajaribu mifumo mbalimbali mpaka nikaja kupata mfumo maalum ambao tunautumia hadi leo, umesambaa nchi nzima. Ni kwa sababu kulikuwa na miezi 9 ya maandalizi ya mfumo mmoja, na lengo lilikuwa ni kupata speed inayotakiwa. Kwa hiyo kila tukijaribu mfumo unagoma, lakini bila kufanya haya majaribio hauwezi kupata kitu kizuri. Kwa hiyo kama unataka kushona shati zuri, anza kwa kujaribu. Unataka kuanza kuuza chakula kizuri, wapikie kwanza marafiki zako watano waseme ni kizuri kabla hujaenda kuuza. Unatoka tu nyumbani unaanzisha mgahawa. Unachopika hajawahi kula hata mtu mmoja, hujawahi kumpikia hata rafiki yako. Unafika wanaonja watu siku moja na kukimbia wote. Ni bora uanze vizuri kuliko kuanza vibaya. Ukianza vibaya, ukiharibu jina, ukiharibu image, kutengeneza huwa ni ngumu sana. Ni bora usubiri ufanye maandalizi, ukienda huo umeshakuwa na presumptive, huo umeshakuwa na basic. Ni basic, tusimaanishi kwamba upatie sana, utapatia sana kadri unavyofanya. Lakini nataka uwe na basic ya maandalizi, uwe na maandalizi machache.
Sio toke tu nyumbani ukurupuke kaanze kitu. Ni vizuri uwe na maandalizi. Hiyo ni principle namba 1 ambayo unakosea lakini ndo kupatia. Ya pili ambayo mimi naipenda sana kuitumia na natamani Watanzania wengi waweze kuitumia ni kwamba kile unachokifanya sasa hivi wewe unaweza kuwa unawauzia watu ambao sio halisi wateja wako wa kweli. Unaweza kuwa unafanya hivyo, na watu wengi sana huwa nakutana na marafiki zangu ambao wanawauzia huduma walaji kwa gharama ndogo sana, kwa sababu wamekosea kuainisha aina ya mlaji wa huduma yake, kwa sababu hawakuweza kuainisha ni nani hasa kwenye jamii ambaye anaweza akala hii huduma na akanipa kipato cha kutosha. Sasa mimi huwa ninaanza kwa kujaribu kwanza. Ninafikiria kwamba nikiwa ninataka mteja fulani atanipa shilingi ngapi kwa muda gani. Kwa hiyo nafanya kazi ya kuandaa mteja wangu, na muandaa mteja, yani kumfahamu na kumtambua mteja ni nani. Na ninaweza kufanya hivyo nikiwa ninatenda mwanzoni kwenye muda wa majaribio. Nikianzisha product ni lazima niseme kwamba walaji wangu ni wanafunzi, au walaji wangu ni wafanyabiashara, au watakaonunua ni watu makampuni, au atakayenunua ni watu wa aina fulani. Ni lazima ubainishe, au ni watoto peke yao, au ni wakina mama, au ni wakina baba. Ni lazima uwe na uwezo wa kuainisha aina ya wateja. Unaweza ukawa unauza tablet au kompyuta, kumbe wateja wako ni wanafunzi, lakini haujui kama wateja wako ni wanafunzi. Alafu ukiambiwa una sponsor tangazo, unaandika wauza kompyuta, wenye kompyuta, unasahau kabisa kwamba segment yako ni wanafunzi. Kwa mfano inaweza kuwa hivyo. Lakini unaweza ukaamua kwamba mimi nataka niwauzie wazazi, wawapelekee wanafunzi. Yaani kompyuta ni ile ile au tablet ni ile ile, lakini target community yako unaotaka kuwa target, ukasema nataka ni wa target wazazi, ndio wao wananunua. Kwa hiyo nikitengeneza kile ninachokifanya, promo zangu, matangazo yangu yataegemea kwa wazazi, yatakuwa yanafanana na namna ambavyo wazazi wanataka kusikia. Lakini nikikosea nikawa nataka wazazi, alafu mkumbe mimi natangaza matangazo ambao wanapokea wanafunzi, nitakuwa nakwenda kwenye target ambayo sio ambayo target yangu. Kwa hiyo huwa napenda kuandaa pia mlaji wa huduma yangu. Ndo hasa point iliyoko hapo. Ni vizuri sana kadri unavyoiandaa bidhaa au huduma, ni vizuri pia utengeneze segment, ujue kwamba watakaotumia hiyo huduma yako ni ipi, ni wapi. Sasa hapa nawaibia siri kwa nature ya Watanzania ambao sisi ni Watanzania na Afrika, eneo ambalo tuna ugumu sana kupata mitaji mikubwa. Ukiniuliza mimi sasa, nisingeshauri uanze bidhaa na kuwauzia watu wote. Inaitwa mass market. Yaani uanze bidhaa na kutafuta kila mtu awe mteja wako. Ukiwa unaanza hivyo na mtaji hauna infrastructure, yani unakuwa hauna mazingira yatakao kusababisha uweze kununua watu wote. Kwa sababu hata wakinunua wote unao uwezo wa kuzalisha. Kwa sababu nakumbuka wakati nafanya hizi biashara mimi, wakati nazalisha vikoi, nilikuwa napenda labda nakwenda Ujerumani kwenye maonesho, nikifika napata labda order container 2 za vikoi. Nikirudi hapa nikiwapatia watu kuzalisha container 2 zinazofanana. Yaani kimechaguliwa kikoi kimoja cha rangi moja, mtu anataka container 2. Ilikuwa ni kazi kubwa sana. Unaweza ukatamani bora usiwauzie, kwa sababu wazalishaji wa vikoi ni watu mmoja mmoja tofauti bila mashine. Kwa hiyo kila mtu anazalisha cha aina yake. Anapokuja mtu wa sorting, anakuja mtu wa kuchambua kwamba hiki nakitaka, hiki sikitaki, hiki nakitaka, hiki sikitaki. Unakuta inaitwa reject. Yale ambayo hayatakiwi yanakuwa ndo mengi kuliko vinavyotakiwa. Ndipo nilipojifunza kuchagua aina ya mteja wa kumhudumia. Wakati bado unajipanga, haujui ni nani umhudumie, unaweza ukawa na reject nyingi. Yaani kila unapoenda unakataliwa kwa sababu haujui ni nani umhudumie, mwenye uwezo gani, na wewe uwezo wako wakati huo wa kuzalisha ukoje. Kwa hiyo ukishafahamu kwamba ni nani unatakiwa umhudumie, ni rahisi sana sasa kukuza na kumtengenezea biashara inayofanana naye na bidhaa inayotumika na yeye, kwa sababu mlaji unamfahamu. Kwa hiyo hata sifa za bidhaa yako au huduma yako zinafanana Na yule mlaji anayekuja kula. Kama unafanya kwa ajili ya corporate events, kama tukio ya kitaasisi, utafanya hivyo. Lakini kama unatengeneza bidhaa kwa ajili ya harusi za mtaani za kawaida, ni lazima utengeneze kitu kinachofanana na harusi. Matukio ya kitaaluma ni lazima utengeneze na aina ya product inayofanana na hivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kumwandaa mlaji, ni nani anakwenda kula bidhaa yako. Sasa hapo ili ufanye hivyo ni lazima uharibu, lazima ukosee sana. Alafu usidhani kwamba hautakosea. Hata sasa hivi unachokifanya pengine ndio uko kwenye mchakato ule wa kukosea kosea mpaka uje umpatie huyo mteja wako. Hakikisha tu una uwezo wa kutambua kwamba mteja wangu anayenunua bidhaa yangu ni nani. Kwa hiyo huwa nawashauri kwamba unapouza bidhaa, profile mteja wako, andika sifa zake chache, andika ni mwanafunzi, muulize mteja wangu. Kuna mtu anawauzia watu kila siku, lakini ukimuuliza wateja wako wengi ni walimu wa shule za msingi, hajui. Wateja wako wengi ni walimu wa sekondari, hajui. Wateja wako wengi ni wanafunzi, hajui. Ni wafanyakazi wa makampuni, hajui. Sasa wanamuuliza wanamuuzia nani? Sasa ni rahisi sana, unatakiwa uanze kuprofile, uanze kuona wanaopita. Unaweza ukaona mtu anakuja na magari makubwa, kumbe ni dereva. Wewe unasema mimi nauzia wenye magari makubwa, kumbe ni madereva ndo wanapita na kwenda nyumbani kwao kupaki, wananunua huduma zako. Kwa hiyo wewe umejikapa unasema mimi nauzia tu magari makubwa tu wanaopita. Baada ya kusema kwamba mimi nauzia madereva, ukijua kwamba ni madereva, kwa sababu umechukua profile ya yule mtu anayekuja, mwanangu unafanya nini? Unafanya kazi gani? Mimi dereva, mimi mwalimu, mimi mwanafunzi. Unaangalia kwa mwezi umeuzia wanafunzi wangapi? Umeuzia wakina mama wangapi? Umeuzia wakina baba wangapi? Wanafunzi wangapi? Unaangalia trend, ukimonitor kwa miezi mitatu inakwambia kwamba wateja wako wengi profile yao iko hapa. Ukishaifahamu inakusaidia sasa kutengeneza bidhaa inayofanana na wao, na utapata wengi zaidi kuliko kule ulipokuwa unapuyanga kila mtu unamfanya kuwa mteja wako. Kwa mimi nashauri kwamba inabidi uanze kwa kukosea kosea hivyo, uanze kwa kutokujua ni nani, lakini mtafute mteja wako hasa. Hakikisha mwisho wa siku na identify nani mteja atakayetumia bidhaa yako. Ukishamfahamu mpatie kinachomstahili. Sasa ukishafahamu yote hayo mawili, kinachofuata cha mwisho ni wakati unatenda, sio wakati kabla. Hakikisha unajenga mifumo na utaratibu wa kufanya unachokifanya. Nilikuwa nauliza timu yangu hapa, systems and controls. Kwa Kiswahili control ni kitu gani? Nikawa nashindwa kujua control kwa Kiswahili, lakini systems ni mifumo na control unaweza kusema tu jenga mifumo na controls. Control ni vile vitu ambavyo vinakusababisha upate unachotaka. Kwa mfano, ninataka kupika ugali wa watu wawili, aina ya sifuria nitakayoichukua ni ndogo yenye size ya kutosha watu wawili. Sifuria size ya ile sifuria ndo control. Mfumo ni ule mtiririko wa vitu unavyofanywa, utakavyoanza mpaka ukisha umepika ugali, ile flow, workflow, ule ni mfumo. Kwa hiyo ni vizuri uwe na mtiririko wa namna unavyofanya kazi. Ukishamfahamu mteja wako, umeshajaribu bidhaa imeshatulia, tengeneza mtiririko, workflow ya kazi yako, kwamba ninapotoka hapa inakwenda hapa, kikitoka pale kinakwenda pale, kikitoka pale anafanya mtu mwingine namna fulani. Kadri unavyoboresha workflow ndipo productivity inaongezeka. Nakumbuka pia hapa wakati tunashona mashati, nguo au vikoi tunashona kubadilisha kuwa mashati ya batiki. Tulikuwa tunauza sana Ulaya wakati huo mashati ya batiki. Sasa ukishona mtu mmoja akashona shati zima, tulikuwa hatufahamu kwamba inachukua muda mrefu kuliko ukiwa na workflow. Yaani ukiwa na mtu mmoja anashona labda vishikizo peke yake, mtu mwingine anatoboa matundu tu ya vishikizo, mtu mwingine anaweka mikono, mtu mwingine anakata zile patterns zinaitwa, anakata patterns za shati zima, mtu mwingine ni kazi yake ni kukunja zile pattern, anaziweka pale, anaziandaa, anaweka pale, anaandaa, anaweka pale. Mtu mwingine anafanya finishing, yaani anashona kule ndani kumalizia shati lisije kuonekana nyuzi nyuzi. Mtu mwingine anakunja kuweka kwenye box tayari. Yaani unakuwa na watu kama 7 mpaka 8 wanashona shati moja. Workflow. Tulivyokuja kugundua kwamba kumbe wakiwa 8 wanashona shati moja, tunapata umahiri. Yaani yule mshonaji wa vishikizo ni mahiri, anajua kushona vishikizo. Mwingine anajua kushona mabega ya shati ni mahiri wa kushona mabega ya shati.
Mwingine anayejua kukata zile pattern ni mahiri wa kukata pattern. Sasa kuna mtu ukimweka kukata pattern huyo huyo hajui kabisa na sio sehemu anayoipenda, anatumia masaa 4 kukata pattern ya shati moja. Lakini ukimweka kwenye kushona vishikizo, ni faster. Kwa hiyo tunachagua nani mahiri wa eneo fulani, unamweka kwenye eneo lake. Wale ambao wanasoma programming wanaweza kaelewa. Kama ni mtu ni mzuri kwenye back end, mpeleke back end. Kama ni mtu wa UI UX anajua front end, mpeleke kwenye front end. Kama ni mtu anataka user experience nzuri, mtu wa animation, mpatie afanye animation. Sio mtu mmoja anaita stack developer kwamba anafanya kila kitu. Huyu mtu akiwa mmoja, uzalishaji wake anakuwa hafifu kuliko wakiwa wengi wakifanya kazi moja kwa kusaidizana, kwa kutumia workflow. Kwa hiyo mimi napenda kazi nyingi zifanywe kwa kupeana. Hata mkiwa wawili ofisini, mgawane majukumu. Kwa wewe utakuwa unafanya moja mbili, hainizuii mimi kufanya za kwako, lakini ndo kazi yako. Na mimi nitakuwa nafanya moja mbili, haikuzuii wewe kufanya za kwangu, lakini na wewe hii ni kazi yako. Kwa hiyo kila mmoja anafahamu majukumu yake. Naelewa ukiwa bado mdogo ndo unaanza biashara, unakuwa chief of everything officer, CEO. Yani wewe ndo CEO, chief of everything. Yani wewe ni kila kitu, ni wewe mwenyewe. Naelewa hicho kipindi nimekipitia pia. Lakini hakitaki kuwa kirefu sana, kwa sababu hauwezi kuwahudumia wengi, huwezi kufanya kila kitu mwenyewe ukahudumia watu 100. Mtu mmoja utaweza, wawili utaweza, lakini ukishafika 10, 20 hauwezi, unaanza kuharibu. Kwa hiyo ni vizuri kuanza kuweka wasaidizi wanaoiga sehemu ambao unaona kwamba hapa naweza nikamwachia mwingine akafanya, mimi bado ni mzuri sana hapa. Unabakiza ile sehemu ambayo wewe ni mzuri zaidi. Alafu eneo jingine unampatia mtu, unamuelekeza vizuri kwa utaratibu, ndio maana nasema kuwe na controls ili aweze kukupatia unachokihitaji. Na kwa sababu ushakifanyia majaribio, ushafanya test, usha identify mteja wako, ukitengeneza workflow inakupatia productivity kubwa. Yaani inakuongezea uzalishaji kuliko ambavyo ungeacha tu ikajikaa yenyewe tu kaenda inavyotaka. Yaani kila mtu akafanya anavyotaka. Kwa wale ambao mmeshaanzisha biashara, huu mtiririko ni wa muhimu sana kuufuata. Utakusaidia sana kuongeza uzalishaji kwenye kile ambacho unakifanya. Ukiacha kila mtu akafanya kila kitu, mtu mmoja huyo huyo anazunguka kwenye kazi nzima, utapata maeneo ambayo hayuko vizuri na atakaa pale muda mrefu sana. Na muda ni fedha, ni zaidi hata ya fedha muda. Kwa hiyo hakikisha unampatia kila mmoja mahali ambapo yeye ni mahiri ili asihangaike. Yaani kuna watu kama mimi kuongea namna hii sio haso. Sasa mwenzangu na mimi ambaye unanisikiliza, huwezi kuongea kwenye TV, kwenye mic au kwenye kitu kingine. Nikikulazimisha wewe ndo uongee, itakuwa ni shida. Lakini kwambia unirekodi kule, ni rahisi wewe kunirekodi. Tunagawana majukumu. Kila mtu anakuwa mahiri kwenye eneo lake. Mwisho wa siku hii video inakujia, lakini wamefanya kazi watu wengi. Watu wengi, kila mmoja na umahiri wake, na tumejaribu mambo mbalimbali. Kwa sababu ya muunganiko wa timu kubwa iliyoko hapa, unaweza ukaiona hii video kwa urahisi na ubora ambao unauona. Kwa hiyo kuna watu wanasifia video zako nzuri, zina ubora mzuri, hawajui kwamba kuna timu ya watu mbalimbali wameshiriki. Na sio tu kwenye kurekodi hapa, kuna hata wanahusika wengine kukata vipande, wanasikiliza hii video tena yote, wanakata vipande kupeleka kwenye social media, mitandao ya kijamii. Na wenyewe wana kazi yao. Wakikata vibaya wanaharibu quality ya video. Inabidi waanze kukata kwa utaratibu. Wakikata vibaya, picha na sauti zinatofautiana, wewe huwezi kuelewa. Kwa hiyo kuna utaratibu mwingi unafanya kwenye kila eneo, kwa kila mtu na umahiri wake. Mwisho wa siku, uzalishaji au ubora wa kitu kinachofanywa unakuwa uko juu zaidi. Ninaamini kwa hizi sifa tatu umenisikiliza na umeelewa, na sitaki kukuchosha. Karibu sana wakati mwingine kwenye video zinazofuata. Usisahau angalau kusubscribe na kuwatumia wengine, tuongeze idadi ya watu ambao wanatusikiliza. Asante kwa kunisikiliza.